Yes, the Bible says the earth was empty.
Biblia inasema nchi ilikuwa utupu,
It was without form,
haikuwa na chochote,
and there was a total darkness around the world.
na kulikuwa na giza kwenye nchi.
And remember, God was about to do something in this world.
Na Mungu alikuwa anataka kufanya jambo katika nchi.
God wanted to change the situation and the circumstance of the world.
Mungu alitaka kubadilisha kila kilichokuwepo katika dunia.
God had a plan in his heart on how to make the world beautiful.
Alikuwa na plani ya namna kuweka dunia iwe nzuri.
He wanted to create something wonderful and amazing.
Alitaka kuumba kitu kizuri na kinachopendeza.
But the first thing that he encountered, it was a darkness.
Lakini kitu cha kwanza alikutana nacho ilikuwa ni giza.
And that was a hindrance for God's mission for the world.
Na hiyo ilikuwa ni kikwazo kwa Mungu.
Hallelujah. I want you to be attentive for a very short time.
Ninataka uwe makini katika muda mfupi.
I want to deliver something precious from the heart of the God of God.
Ninataka nitoe kitu kizuri kutoka kwenye moyo wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. And the Spirit of God has been leading me throughout the week
Na Roho wa Mungu amekuwa akiniongoza katika wiki nzima
on how to deal with the darkness.
ya namna ya kupambana na lile giza,
On how to deal with the darkness.
namna ya kupambana na giza, namna ya kushughulika na giza.
Kushughulika, yes. God bless you so much. Hallelujah. Hallelujah. The Bible declares
Biblia inasema
God had something in mind.
Mungu alikuwa na kitu katika akili yake,
And God had a plan to create something very, very good.
na yeye alikuwa na plani kutengeneza kitu kizuri.
And as you continue to read from throughout the chapter 1 of the book of the Genesis,
Na unapoendelea kusoma katika sura ile ya kwanza
you found out that everything that God created
utaona kwamba kila alichokiumba Mungu kilikuwa kizuri sana, kilikuwa kizuri.
was very perfect, was very, very good. But now, before God created all these things, before God formed the beauty of this world,
Lakini sasa kabla Mungu kuumba vitu vyote hivi, kabla Mungu kuumba kila kinachopendeza katika dunia hii,
he had something in mind.
alikuwa na kitu katika akili yake.
But now the first thing that he is encountering,
Lakini kitu cha kwanza alichokutana nacho ni giza.
it is darkness. And God now first created the light.
Na Mungu akaumba kwanza nuru.
The beauty of anything that you see in this world,
Kila kinachopendeza katika dunia hii
it is the function of light.
kinatokana na nuru.
Anything good and beautiful, amazing things,
Chochote kile kizuri na kinachopendeza
it is the result of the light.
ni matokeo ya nuru.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Okay. This pulpit is full of beautiful things.
Madhabahu imejawa na vitu vizuri.
Yes, we can see the decorative lights.
Tunaweza kuona taa hizo zinazopendeza,
Yes, they are shining very, very good.
zinang'aa vizuri.
But now, when you switch off the lights,
Lakini sasa ukizima zile taa,
all we can see in this building, it will be total darkness.
kila tutakachokiona katika jengo hili ni giza.
Hallelujah. But when the light is on,
Lakini ikiwashwa,
when the lights are on,
lakini taa hizi zikiwashwa,
you will start to experience the beauty of the light.
tutaanza kuhisi uzuri wa taa.
Uzuri. Hallelujah.
Amen.
How many of you agree with me about that?
Wanakubaliana nami katika hilo?
So now God wants to create the world.
Lakini Mungu alipotaka kuumba dunia,
God is in process now to creating and forming wonderful and amazing things.
Mungu yupo katika harakati ya kuumba vitu vizuri,
But we see throughout the scripture,
lakini tunaona katika maandiko
God is creating light before anything.
Mungu anaumba nuru kabla ya kitu chochote.
So let me tell you the truth.
Ngoja nikwambie ukweli.
In the spirit world,
Katika ulimwengu ule wa roho
there is something called the power of darkness.
kuna kitu kinaitwa nguvu ya giza.
There are some rulers of the darkness.
Kuna watawala wa giza,
And their big role is to make things that God made them beautiful Not be seen and not be perfect as God created.
Na kazi yao kubwa ni kufanya vile vitu ambavyo aliumba Mungu ili visionekane.
Their work is to, they are trying to cover your life with darkness so that you may not be seen as beautiful as God created you.
Wanajaribu kufunika maisha yako ili usionekane mzuri kama vile Mungu alivyokuumba.
They are trying to cover your finances not to be seen beautiful.
Wanajaribu kufunika uchumi wako ili usionekane kwa
Your marriage, your kids as well.
ndoa yako na watoto wako vile vile.
That is their task in this world.
Hiyo ndio kazi yao kwenye ulimwengu.
And that's why they are called the rulers of the darkness.
Na ndio maana wanaitwa watawala wa giza.
Hallelujah. Hallelujah. But good news is that Jesus came to bring light into the world.
Lakini habari njema ni kwamba Yesu alikuja kuleta nuru katika dunia.
He became the light of this world.
Na yeye akawa nuru katika ulimwengu.
And the Bible declares that when the light shineth in the darkness, and the light shineth in the darkness,
Na Biblia inasema na kwamba ile nuru iliangaza katika giza,
and the darkness will not prevail against the light.
na giza haikuweza kutawala ile nuru.
Hallelujah, hallelujah. I want us to pray that everything in your life
Ninataka tuombe kwamba kila kitu katika maisha yako
will be prophesied, let there be light in every area of your life.
kitakabiliwa kwamba kila kitu kiwe nuru katika maisha.
We are going to prophesy throughout the week
Tunakwenda kutabiri wiki nzima
in different angles of our life
katika kila eneo la maisha yetu
that there may be light.
ya kwamba kutakuwa na nuru.
Hallelujah. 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 There is power in declaration.
Kuna nguvu katika kutabiri,
There is power in prophetic words.
kuna nguvu katika maneno ya unabii,
There is power in prophesying light into your life.
kuna nguvu katika kutabiri nuru katika maisha yako.
Let me teach you something.
Ngoja nifundishe kitu.
The tongue is a very dangerous weapon.
Ulimi ni kitu,
A tongue is a very dangerous weapon.
ulimi ni silaha ambayo ni hatari zaidi.
Hallelujah. Hallelujah. When God created the light,
Mungu alipoumba nuru
he just declared it and it happened.
alisema tu maneno na ikawa.
Praise the Lord. He didn't work out the hands, engage the hands to create the light.
Hakufanya kwa njia ya mikono, lakini kulikuwa na mikono kwa ajili ya kazi hiyo.
Oh, no, I want you to get me right. He didn't use his hands to create light.
Hakutumia mikono yake kuumba nuru,
He mentioned, let there be light.
alisema tu kwamba iwe nuru,
Hallelujah. And the light appeared.
na nuru ile ikatokea.
Praise the Lord. Praise the Lord. And since we are partakers of divine nature,
Na kwa sababu
washirika wa tabia ya kiungu, we are sons and daughters of the Most High God.
sisi ni wana wa Mungu ambaye aliye hai,
We have the nature of God in our lives.
tuna asili ya Mungu ndani yetu,
We have the nature of God into our lives.
tuna asili ya Mungu katika maisha yetu.
Praise the Lord. The same as God created the light,
Na kama vile Mungu alivyoumba nuru, alisema
he just said, he only declared, let there be light.
tu kwamba na iwe nuru,
So the same thing we are going to practice throughout the week.
na kitu hicho pia kitaendeleza wiki nzima.
Please declare light into your finances.
Wewe utaona nuru katika uchumi wako,
Declare light into your children.
utaona nuru katika watoto wako,
Declare light into your working place.
utaona nuru katika ndoa yako,
Declare light into your health.
utaona nuru katika afya yako.
In every area of your life, let there be light.
Kila eneo la maisha kwamba na iwe
Let there be light into our finances.
nuru katika uchumi, na iwe nuru
Let there be light into our destination.
katika na iwe nuru katika maisha
Let there be light in Mountain of Wonders, in many things to come. Let there be light, and the light of God will shine upon your life.
na iwe nuru.
Just declare it by faith.
Wewe tamka kwa imani,
And when you take it by faith, it will happen in the name of Jesus.
unapochukua kwa imani, utatokea kwa jina.
It will Happen in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It will happen in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
And the light of God will surround every area of the life.
Nuru ya Mungu itangaza katika kila eneo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
May I ask you to stand up, please?
Hebu niombe wote tusimame.
We are going to declare light in our lives.
Tunakwenda kuweka nuru katika maisha yetu.
Some of the things are not working into your life. It is the function of darkness into that area.
Vitu vingine havitokei katika maisha yako, ni kazi ya giza.
Some of the things and plans, they not materialize because of the function and operation of the spirits of light or of darkness.
Vitu vingine tunavipanga lakini havitokei kwa sababu ya giza.
And I promise you this afternoon, as you prophesy the light of the Lord,
Na ni kwa hiyo mchana wa leo tunapotabiri nuru ya Mungu,
as you declare let there be light,
tunapotamka ya kwamba iwe nuru,
or the light of God will happen.
nuru ya Mungu itatokea,
The light of God will appear to your life.
nuru ya Mungu itatokea,
The light of God will shine in every area of your life.
nuru ya Mungu itaangaza katika kila eneo la maisha.
Raise your hands as you pray.
Inua mikono yako tunapoomba.
I want you to repeat these words after me.
Nataka urudie maneno haya baada yangu.
And I want to ask you to be loud enough.
Ninataka useme kwa sauti kubwa.
Hallelujah, hallelujah. Say, our Heavenly Father,
Sema, Baba yetu wa mbinguni,
when you are about to create this world,
ulipokuwa unataka kuumba ulimwengu huu,
the darkness was everywhere.
giza ilikuwa kila sehemu,
And your word teaches us
na neno lako linatufundisha
you dealt with darkness first
ya kwamba umeshughulikia ile giza kwanza
by creating a light that shined around the world.
kwa kuumba ile nuru katika dunia hii.
And now by faith,
Na sasa kwa imani
we are going to declare
tunakwenda kutamka
that your light will shine in our lives,
ya kwamba nuru yako itaangaza katika maisha yetu,
in every area of our lives.
katika kila eneo ya maisha yetu.
We declare by faith,
Tunatamka kwa imani,
let there be light.
iwe nuru,
Let there be light.
iwe nuru.
And your word says
Na neno lako linasema
that the light shined in the darkness,
ya kwamba nuru inaangaza kwenye giza,
and darkness could not stand against the light.
na giza haikuweza kuishinda ile nuru.
Right now,
Sasa
by faith, by authority, we want to stand against the princes of this darkness.
kwa imani, kwa mamlaka, tunasimama kinyume
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, we confront all the power of darkness.
kwa jina la Yesu, tunakuja kinyume na nguvu zote za giza.
They have no place in our lives.
Hawana nafasi katika maisha yetu.
In the mighty name of Jesus,
Kwa jina kuu la Yesu,
let there be light.
na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru.
Let there be light. Let there be light. Now you can raise your voice and prophesy light in your life.
Naweza kuinua sauti yako.
Declare, let there be light in my finances.
Nuru
Let there be light in my studies. Let there be light in my business. Let there be light in my working place. Let there be light in my ministry. In the mighty name of Jesus. Somebody declare by faith. It is happening in the spirit. It is happening. It is happening in the name of Jesus. Our Heavenly Father, we just want to thank you. We just want to appreciate, Lord, your presence. Thank you, Holy Spirit, for this one. Thank you, Father, because you are God who teaches us to prosper. In the mighty name of Jesus, we declare that there be light in every angle of our lives. In the mighty name of Jesus, the functioning of all powers of darkness, they have no portion in our lives. In the mighty name of Jesus, we bring them under subjection into the obedience of Christ.
In the mighty name of Jesus, Father, we declare, let there be light, let there be light, let there be light everywhere, everywhere, in every sphere of our lives. In the mighty name of Jesus, may your light go that shineth in the darkness, and that darkness could not stand against the light. Or the power of darkness will never stand against the light. Oh, in the name of Jesus, we declare it is a season, we declare it is a time, we declare it is a new beginning of shining. Oh, we are rising, Lord, and shine, for our light has come. We declare it by faith in the name of Jesus. We declare by faith in the name of Jesus. Oh, we declare it. We declare it in every area, in every angle, in every sphere of our life. And that time, it is time and season to shine. It is time and season to shine for your sons and daughters. In the mighty name of Jesus. We give you all the glory. To you alone be the glory now and forever. In the name of Jesus, we bless and glorify your holy name. We thank you, King of Glory. We bless your name, Father. We thank you, Jesus. We bless your name. Can you celebrate Jesus? Can you celebrate Jesus by faith? Can you celebrate Jesus by faith? Oh, can you appreciate what God is doing? Can you appreciate what God is about to do in your life? Give him praise, hallelujah. Do not stop. Give him praise, hallelujah. We exalt your name. We praise your name, Lord. We give you glory and honor. In the name of Jesus. We thank you, Jesus. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. As you're about to end our service,
Tunapokwenda kumalizia ibada yetu,
I want you to stand up.
ninataka
Everyone stand up, please, and raise your hands as you respond to the blessings of God
kila mmoja asimame na inua mikono yako juu tunapokwenda kujibu maneno haya
from His holy sanctuary
kutoka kwenye
to His holy place.
katika eneo lake la utakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante.
May you repeat these words after me.
Rudia maneno haya baada yangu.
Say, I am blessed.
Sema nimebarikiwa.
Be loud, I am blessed.
Kwa sauti, nimebarikiwa.
Say, I am blessed.
Sema nimebarikiwa.
Everything that I have
Kila kitu nilicho nacho
is under the blessings of God.
iko chini ya baraka za Bwana.
Everything I possess
Chochote ninachomiliki
is under the blessings of God.
iko chini ya baraka za Bwana.
I am blessed
Nimebarikiwa
in my going out
napoondoka nje
and my coming in.
na napoingia.
I am blessed in town
Nimebarikiwa mjini
and in the villages I am blessed.
na hata vijijini nimebarikiwa.
My children are blessed.
Watoto wangu wamebarikiwa.
My business is blessed.
Biashara yangu imebarikiwa.
In my working place, I am blessed.
Katika mahali pangu pa kazi nimebarikiwa.
Every tongue
Kila ulimi
that speaks evil
ambao unanena uovu
against my life,
kinyume na maisha yangu,
against my descendants,
kinyume na wazazi na uzao wangu,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu,
it is
Imeandikwa
there is no any weapon
ya kwamba hakuna silaha yoyote
that may function against my life
ambayo itainuliwa kinyume na maisha yangu
that may prosper.
ambayo itaweza kufaulu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Every weapon
Kila silaha
against my life,
kinyume na maisha yangu
I send you back.
na kurudisha kule
I send it to a sender
na kurejesha kule wamekutuma
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I am sent under the blood of Jesus.
Nimeweka chini ya damu ya Kristo,
I am sent under the mighty hand of God.
niko chini ya mkono mkuu wa Bwana,
And I declare,
na ninatangaza
I will witness
na nitashuhudia
the goodness of the Lord
ukuu wa Bwana
in the land of the living. Nchi ya walio hai. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus. And give him a mighty hand of praise. Celebrate Jesus.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana
Celebrate Jesus. We give you glory, O Lord. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana
And have a beautiful and a wonderful week.
na uwe na wiki njema.
May you prosper.
Tunaweze kufaulu kuna nini?
May you be prosperous in everything that you do.
Tukaweze kufanikiwa kwa kitu kama kwenda kufanya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You may greet your neighbor.
Salimia jirani yako.
Amen.
Amen.